Mwana wa Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema nasi katika ile sura ya 31 mstari wa 8 ya kwamba yeye Mungu atakwenda pamoja nasi, atatulinda kila tuendako, lakini pia hatatupungukia wala hatatuacha. Kuna mahali unaona umepungukiwa, kuna mahali unaona umeishiwa, kuna mahali unaona kabisa kwamba kama umefika mwisho hivi na mambo yaende vizuri, lakini shika neno hili kwamba Mungu anajua haya yote. Yeye anatutangulia, anajua dhiki zetu, tabu zetu, anajua kule tunakokwenda, anajua changamoto, na anasema hata kupungukia wala hata kuacha. Lakini amesema pia usiogope. Hofu huwa mara nyingi inaturudisha nyuma kwenye kutenda kile ambacho tunatamani kutenda. Unashindwa kufanya maendeleo kwa sababu ya hofu, mashaka. Unashindwa kufanya jambo lolote lile ambalo linakupa tumaini au unawapa watu wengine tumaini kwa sababu ya kuogopa. Lakini Mungu anasema usiogope. Sio mara moja, amesema usiogope. Natamani siku ya leo usimame katika neno hili ili Mungu aonekane kwako katika jina la Yesu kwa namna nyingine, akakubariki, akakulinde katika jina la Yesu, akakusaidia katika jina la Yesu. Na mahali popote pale ulipo, usiogope. Usiogope kwamba pengine nikifanya hiki itaonekana hivi. Usiogope kwa sababu siku zinapita nyingi kwenye maisha yako, yale uliyotamani yatokea hayatokei. Ni kwamba tu kuna wakati uyaoni yameshatokea katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa siri, ulimwengu wa roho. Mungu yeye aliyeanzisha safari kwenye maisha yako anajua kule anakokupeleka, anajua changamoto tutakazokutana nazo njiani, lakini anajua pia changamoto zilizoko kule unakokwenda. Wakati mwingine anawaacha maadui zako wasimame pale unakokwenda ili kulilinda lile eneo unaloenda, kama Wanefili na Wanaki walivyokaa kule Kanaani. Walipoenda wana wa Israeli, maandiko yanatuambia kwenye ile Yoshua sura ya 14 na sura ya 15 ni kwamba vita waliokuwa wameisimamisha Kalebu ilimaliza wale watu wote wa kule, pamoja na kwamba walikuwa ni wakubwa kama nini, lakini ile nchi kabla ya wao Mungu alikuwa amempa Ibrahim. Mahali pale unakokwenda Mungu tayari amekupa. Yeriko ilikuwa imefungwa, na maandiko yanatuambia katika ile sura ya 6 kitabu kile cha Yoshua kwamba Mungu alimwambia Yoshua, mimi nimekupa hii nchi. Yoshua alipoenda kwa imani, Yeriko iliyokuwa imefungwa kuta wake ukaanguka na wana wa Israeli wakaingia ndani yake na wakamtukuza Mungu sana. Ni kwa kupiga tarumbeta tu, sio kwa kutumia vita. Wao walijiandaa kwa ajili ya vita Yeriko, lakini Mungu akatumia mkono wake kwa ajili ya kuwatetea watoto wake. Mungu anaposimama hakuna mtu mwingine anaweza kusimama. Hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna jinamizi, hakuna mzimu, hakuna uchawi utakaosimama katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesimama. Mahali popote kule Mungu anakokupeleka, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye mashamba, iwe kwenye mifugo, na unataka kufanya jambo lolote lile, Mungu akikutangulia, manake yeye anaenda kusimama mahali pale, anakuondoa zile changamoto zote. Anaweza kutumia njia nyingi sana kwa ajili ya kukuonyesha kwamba yupo, na hilo utaliona kwamba kama Mungu alikupigania jana, manake hata ile unaopitia leo atalimaliza pia. Kesho yako itakuwa na amani, kesho yako itakuwa na utukufu mkubwa, kesho yako itakuwa ni kesho yenye neema kubwa. Na wale ambao walisema hutafika huko, watakuona ukistawi, watakuona ukiinuka, watakuona ukifadhiliwa na Mungu, na neema ya Mungu ikikufunika daima. Natamani Mungu akulinde katika hayo yote ambayo unapitia, alinde biashara yako, alinde watoto wako, alinde huduma, alinde kazi, alinde chochote kile ambacho amekupa katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, asante Bwana kwa kuwa wewe unatutangulia katika kila jambo ambalo tunafanya. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako sasa na wakati wote. Napojikabidhi kwako Mungu siku ya leo, tunaomba neema yako isitupungukie. Uwe pamoja nasi Bwana, kwa tutakabali na kutusaidia daima. Uweza wako na nguvu zako Mungu ziwe pamoja na familia zetu. Baba, uwe pamoja nasi katika magumu na katika mepesi yote, tukauone mkono wako. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu awe pamoja na wewe leo. Amen.